Dozen Selection.
Hii taarifa kama mbunge wa mchongo kwa kweli na mimi ilinipa mshtusho zaidi. Jana mashabiki wa R. Kelly walipigwa na butwaa la furaha baada ya kukutana na albamu mpya ya I Admit ya mkali huyo ambaye anatumikia kifungo cha miaka 30 jela, lakini ni kitendo cha muda mfupi tu ambapo kampuni ya Sony Music ilishusha albamu hiyo kwenye majukwaa ya Spotify na Apple Music. Mwanasheria wa mwanamuziki huyo mkongwe Jennifer Bonjean amekaririwa na mtandao wa The Hollywood Report akisema kwamba albamu hiyo iliachiwa bila kuidhinishwa, ni kazi ambayo iliwahi kuibiwa ya R. Kelly. Jennifer anathibitisha kwamba aliendelea kusema kwamba waliwahi kutoa taarifa polisi kwamba kuna baadhi ya masters za R. Kelly ziliwahi kuibiwa, lakini hawakufanya uchunguzi wowote. Na mnukuu alivyosema, alisema kwamba pindi anakamatwa R. Kelly kulikuwa na vifaa vya studio ambavyo vilichukuliwa na masters zake zilipotea. Kwa hiyo ni nani aliyekuwa nazo na nani anafaidika nazo, na pia hatumfahamu mtu ambazo anazo, alisema mwanasheria wa R. Kelly ambaye ni Jennifer Bonjean. Sasa taarifa hiyo pia mashabiki wamezidi kuipa headline kubwa na kusema kwa ajili gani album ya R. Kelly itolewe, na kati yeye mshikaji anatumikia kifungo chake cha miaka 30 jela kwa makosa kadha wa kadha ambayo yanamkabili R. Kelly. Hiyo ndio story ambayo imetrend kwenye mitandao ya kijamii na Get to Know ya Dozen Selection, mbunge wa mchongo nimesimamia kikamilifu.